Mtoto mmoja katika wilaya ya Makete katika mkoa wa Njombe amekutwa amefariki dunia kwa kujiua kutokana na kunywa sumu mara baada ya kuonywa kwa kufokewa na baba yake aliyekuwa akimuonya mara baada ya kuwaacha punda waliokwenda kula mazao katika shamba la watu. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema mtoto huyo aliacha punda aliokuwa nao machungani na kwenda kucheza na watoto wenzake, hali iliyomfanya baba yake kumuonya mara baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mwenye shamba. Kamanda huyo wa polisi Hamisi Isa akinukuliwa amesema kwamba huyu mtoto alipewa punda akachunge, akawaacha na akaenda kucheza, na matokeo yake wale punda wakala shamba la mtu. Mzee wake akalalamikiwa na ndipo akamuita mtoto, lakini kitendo cha mzee kumfokea yule mtoto achunge punda kwa umakini, yeye akachukua maamuzi magumu, akatafuta sumu akanywa na kufariki. Kamanda Isa ametoa wito kwa wazazi na walezi kutafuta njia sahihi ya kuzungumza na watoto, huku pia akiomba makanisa na misikiti kuendelea kutoa mafunzo mema ya dini kwa watoto ili kutokuwa na maamuzi magumu.